Ronald Eldton Wyatt ni mwanakiolojia maarufu wa mambo ya kibiblia, ndiye aliyegundua nguzo ya mke wa Lutu na pia aliyegundua mabaki ya safina ya Nuhu nchini Uturuki. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1933 Hamilton nchini Marekani, na mauti alimkuta tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1999 Memphis nchini Marekani. Alikufa kwa ugonjwa wa kansa. Mnamo wa mwaka 1978 mwanakiolojia huyu maarufu alifanya uchunguzi ili kuweza kugundua kuwa mahali ambapo wana wa Israeli walipita wakiwa wakivuka bahari ya Shamu wakitoka utumwani Misri wakielekea Kanani ambako Mungu alipoahidi. Kulingana na historia inavyojieleza kwamba wana wa Israeli walikaa utumwani nchini Misri takribani miaka 430, ndipo Mungu akaamua kuwatoa kwa kupitia mkono wa Musa. Historia inazidi kujieleza kuwa Mungu aliigawa bahari ya Shamu mara mbili na wana wa Israeli wakaweza kuvuka. Farao na jeshi lake walikuwa wakiwafuata wana wa Israeli ili wawarudishe Misri. Mungu akaruhusu maji yakajirudi, Farao na jeshi lake wote wakaangamia. Kutokana na uchunguzi wa Eldton Wyatt aliweza kugundua kuwa magurudumu ya kukokotwa na farasi yakiwa chini kabisa ya bahari ya Shamu. Inavyosadikika, magurudumu haya yameishi takribani maelfu ya mamiaka, yameshafunikwa na matumbwawe. Endelea kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe Wasu TV popote ulipo, na sisi tupo.